Nasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wa Zebedayo, wana wa Zebedayo, walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Bwana wetu, Baba yetu, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neno hili ni kwako wewe, mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu Kristo na mpenda Yesu Kristo na Mungu wetu, kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani tunavyoishi. Mungu anataka tuishi sawasawa na neno lake. Tusiongozwe na mawazo yetu, tusiongozwe na akili zetu, bali tuangalie Mungu anasema nini, na kila kitu tufanye kwa neno la Yesu Kristo. Mara nyingi tunapoishi hapa duniani, ingawa tunajiita Wakristo, mara nyingi tunaongozwa na akili zetu. Mara nyingi tunaruhusu akili zetu zituongoze. Tunafanya kila kitu kwa akili zetu. Mara nyingi tunahitaji sana kufanya kila kitu kama mawazo yetu yanavyotuongoza. Tunafuata mioyo yetu. Kila kitu tunafanya hivi. Na wakati ule tunapofuata akili zetu, tunapofuata mawazo yetu, inaonekana kana kwamba tunafaulu au tunafanikiwa. Lakini mara zote kwa asilimia kubwa tunaingia katika matatizo na kuanguka. Tunafanya kila kitu kwa ugumu sana tunapokuwa tunafanya kwa akili zetu. Mara nyingi tunaanguka, tunakuwa katika hali ngumu sana. Hii ni kwa sababu hatuongozwi na neno la Mungu, kwa sababu kila kitu kinatakiwa tupate baraka kwa Mungu. Kama tukifanya kila kitu kwa neno la Mungu, kutoka kwa neno la Mungu, basi Mungu anatubariki kwa sababu tunafanya kila kitu sawasawa na neno lake, na Mungu hatatuacha. Na kama tukianguka, hata kama tumefanya kwa neno la Mungu tumeanguka, Mungu ndiye anayetuinua kwa wakati wake, kwa sababu kila kitu tunafanya kwa neno lake. Lakini tunapofanya kila kitu kwa neno letu wenyewe, kwa akili zetu, kwa mioyo yetu, tunapoanguka tunakosa msaada moja kwa moja, maanake hakuna mwingine wa kutusaidia. Ibilisi ametuchanganya na Ibilisi ametuasi. Lengo la Ibilisi ni kutaka mwanadamu atumie akili zake kufanya kila kitu, asitumie akili za Mungu.
Lengo la shetani ibilisi kuona anahangaika kuwafanya wanadamu wote na Wakristo pia wafanye kila kitu hapa duniani kwa kutumia akili zao, macho yao na mawazo yao, ili wasimtazame Yesu Kristo au wasifanye kila kitu kwa kumtukuza Mungu wa mbingu na nchi. Na yeye anajua faida watu wakifanya hivi, hawa watu wanakuwa ni wakuzimu. Kwa hiyo Mungu ametupa hili neno tujitambue. Tunapitia magumu sana tunapofanya kwa akili zetu. Tunapitia mateso makubwa, ugumu ulioje tunapofanya kila kitu kwa akili zetu, na mwisho wa siku tunaanguka, mwisho wa siku tunaanguka, kwa sababu hakuna nafasi ya neno la Mungu katika hiyo shughuli tunayoifanya. Angalia, siku ile kulikuwa na mtu zamani zile za Daudi akiwa bado mdogo, kipindi cha Sauli mfalme wa Israeli, na Daudi akiwa kijana mdogo hata hajui kushika silaha. Kulikuwa na mtu mwenye nguvu sana anaitwa Goliati. Hii injili watu wanaijua wengi sana kwa habari ya Goliati na Daudi. Huyu Goliati ni mtu mwenye uwezo mkubwa kijeshi, ni mtu anayetegemewa, mwenye nguvu nyingi, ana elimu kubwa ya kijeshi, miaka yake ni mingi jeshini, amefanya makubwa jeshini. Hata jeshi la Wafilisti linamtegemea yeye, ndiyo shujaa mkuu, ana nguvu, ni jitu lilopanda juu, mwenye elimu yote ya kivita. Hata Israeli na jeshi lote wanamwogopa wakimwona, kwa sababu ni mtu hodari, sio wa kucheza naye karibu. Huyu kwa kuwa anategemea akili zake, anategemea nguvu zake na mawazo yake, akamtukana Mungu wa muumba mbingu na nchi, Mungu aliyemuumba, akamtukana akijua kwa nguvu zake anaweza kufanya kila kitu, kwa sababu anayo mifano halisi kwamba kwenye maisha yake kwa kutumia akili zake na mawazo yake na kwa nguvu zake amefanya mengi na amefanikiwa. Amewapiga wengi, majeshi ya Israeli yanapigwa na huyu mtu yanakimbia. Kwa hiyo ana mifano hai kwamba kwa nguvu na uwezo wake na kwa mbinu alizonazo na kwa silaha aliyonayo kila kitu kinawezekana, hata kama bila Mungu. Mwanzo ikaonekana kwamba ndivyo anavyoshinda na ndivyo ilivyo. Sasa huyu hakumtegemea Mungu wala hakumwogopa Mungu muumba mbingu na nchi, akayakimbiza majeshi ya Israeli huyo mtu mmoja. Kwa sababu yuko hivyo sasa hawezi kumtegemea Mungu. Kila kitu anacho yeye, akili ni zake zinamshindia, moyo, mawazo yake ni bora zaidi, nguvu anazo, silaha anazo. Sasa hafanyi kila kitu kwa neno la Mungu, anafanya kila kitu kama anavyotaka. Lakini siku moja akakutana na huyu mtoto kidogo kidogo, hichi kijana kidogo Daudi. Ndani ya Daudi ana roho wa Mungu, lakini Daudi hajui kushika silaha, bado ni mchanga. Jeshi la Israeli linamzuia, huwezi kupambana na huyu mtu kwa sababu sisi wote tumeshindwa. Lakini huyu Daudi mtoto anasema, sio mimi nitakayempiga, bali Mungu wa mbingu na nchi ambaye yeye anamtukana ndiye atakayempiga kwa mkono wangu, nitakwenda. Angalia tofauti hii. Daudi hasemi mimi ninaweza kumpiga kwa sababu yeye ni mdhaifu, lakini anasema ni Mungu ndiye atakayempiga huyu, lakini kwa kutumia mkono wangu. Kwa hiyo huyu asitetemeshe watu wa Mungu, huyu asitetemeshe kanisa, huyu atapigwa, Mungu atampiga na atampiga kwa mkono wake mwenyewe kupitia mimi. Huyu Mungu anayemdhalau wala hatoki kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, anatoka kwa jina lake mwenyewe na kwa nguvu zake mwenyewe, ataanguka. Mwisho wa siku, Goliath anategemea kupambana na hako katoto akikacheka, aliangushwa kwa jiwe moja. Tena sio kwa upanga, sio kwa mkuki, kwa jiwe kwenye kombeo.
Katika kombeo tu moja jiwe likampiga kaanguka. Mungu akamwangamiza huyu aliyetegemea nguvu zake na uwezo wake na akili zake na jeshi lake na fedha zake na mali zake, akamwangusha kwa jiwe moja. Unajifunza nini? Daudi anasema huyu anayemtukana Mungu huyu atapigwa na Mungu. Huyu anayemuona Mungu si kitu, bali nguvu zake ndiyo kitu, akili zake na mawazo yake ndio anafanya kila kitu kwa kutumia hiyo. Huyu mwisho wa siku ataanguka. Mwanzo ameonekana kama anashinda kwa akili zake, mwanzo anaonekana kama ndio kitu muhimu kwa mawazo yake, anashinda na kila kitu kinawezekana, lakini Daudi anakuambia huyu ndio anayeanguka. Na mwisho wa siku maandiko matakatifu yanaonyesha yeye aliyemtumaini Mungu, aliyefanya kila kitu kwa jina la Mungu, ndio aliyekuja kuwa mshindi. Jifunze neno hili. Maandiko matakatifu yanasema aheri mwisho kuliko mwanzo. Goliath alianza vizuri sana, lakini alianza pasipo Mungu, pasipo Yesu Kristo, pasipo kumtukuza Mungu, pasipo neno la Mungu. Ingawa alionekana anashinda, lakini hakujua anaielekea mauti yake mwenyewe, kwa sababu amemtukana Mungu, hatoki na neno la Mungu. Lakini Israeli walionekana wameanza vibaya sana, ingawa wanaenda kwa jina la Mungu, ingawa wanaenda kwa jina la Yesu Kristo, lakini wanaonekana kupigwa. Lakini Daudi anamwambia mfalme Sauli kwamba usiogope, Mungu atampiga huyu kwa sababu amemtukana Mungu. Akaenda kwa jina la Mungu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, akampiga. Jifunze neno hili. Maandiko haya matakatifu ni kwa ajili ya wewe na mimi. Katika shughuli zako unaendaje? Katika maisha yako ya hapa duniani unaendeshaje? Inawezekana kweli una biashara nzuri inawika vizuri sana, lakini hutoki, hufanyi hiyo biashara kwa neno la Mungu. Una hatari kubwa iko mbele. Ndiyo sasa hivi unaonekana unastawi, soko liko vizuri, unatoka na mawazo yako kwa nguvu zako, kwa akili zako. Labda unatumia nguvu za giza pia, unategemea waganga, unategemea uchawi, unategemea nguvu ya kuzimu. Sawa, biashara iko nzuri sana, lakini maandiko ndiyo yatakayoshinda. Mungu hasemi uongo. Mwisho wa hayo yote ni wewe kuteketea. Labda unaumwa, labda uko kitandani unaumwa homa ya siku nyingi. Je, katika kujitibu kwako unatokaje? Unatoka na neno la Mungu au unahangaika kwa akili zako na kwa mawazo yako na kufuata mawazo unayopewa na wanadamu, sio na Mungu? Unafanya hivyo, ndiyo utaonekana watu wanakupenda, wanakushauri hivyo. Nenda kwa mchawi, nenda kwa waganga, nenda huku. Hautoki na neno la Mungu, unatoka na nguvu za giza. Utaonekana kama unaponywa, utaonekana kama unapata fadhali, lakini mwisho wa yote giza halishindi. Utaanguka wewe na giza. Siku inakuja. Iko shughuli nyingi unafanya duniani, biashara au kazi. Unatokaje na kazi yako? Unafanyaje kazi yako? Kwa akili zako? Unategemea uwezo wako na nguvu zako? Badilika, kwa sababu mwisho wa akili zako una kikomo. Yaani uwezo wa akili zako una kikomo, kwa hiyo utaanguka. Uwezo wa mawazo yako yana kikomo, utaanguka. Na ukianguka hakuna msaada, kwa sababu mawazo yako hayawezi kukuinua tena. Ninakuomba, kama unampenda Mungu, kama unampenda Yesu Kristo, kama unampenda Yesu Kristo, basi anza kutii neno la Mungu. Fanya kila kitu kwa neno la Mungu. Fanya kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Hata ukianguka, lakini unaanguka ukimtumaini Mungu muumba mbingu na nchi aliyekuumba, na yeye ndiye atakayekuinua kwa sababu umemtukuza. Majeshi ya Israeli yalifeli mara nyingi, lakini kwa kuwa walitoka kwa jina la Yesu Kristo, mwisho wa siku wanamshinda Goliathi. Kuwa na hekima ya Mungu, fanya kila kitu kwa hekima ya Mungu. Angalia Yesu Kristo Bwana wetu anahubiri Injili, Alipokuwa anahubiri Injili hapo katika kando kando ya bahari, anamwambia Simoni Petro, nenda katupe nyavu, mvue samaki. Ni asubuhi, jua limechomoza. Kwa watu wanaojua uvuvi, jua likichomoza samaki hamna. Simoni Petro anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana, nimefanya kazi, tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Kazi ya kuchosha usiku kucha, ndiko samaki zinakopatikana usiku kucha, lakini hatujapata kitu. Petro na wenzake walipoenda kwa akili zao, kwa utaalamu wao wa uvuvi, kwa akili zao wanazojua, kwa mbinu zao na kwa mioyo yao, walifuata tu neno lao na ujuzi wao na uwezo wao, walivua usiku kucha wasipate kitu hata kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakutoka na neno la Mungu. Walitoka kwa akili zao, kwa ujuzi wao, kwa elimu yao ya uvuvi, kwa kufuata mawazo yao. Kwa hiyo walijiongoza wenyewe, wakakuta wanafanya kazi ya jasho kubwa, wanafanya kazi ngumu pasipo mafanikio. Lakini waliposikia neno la Bwana wetu Yesu Kristo nasema asubuhi, kwa wao asubuhi hamna samaki, kwa wao mchana hamna samaki, kwa sababu wana uzoefu wa uvuvi, wana akili, wana uwezo, wana ujuzi wa uvuvi. Kwa hiyo wanatambua mchana hamna samaki. Lakini Yesu anawajia huo mchana, anawaambia nendeni mkatupe nyavu. Wao wanaosha nyavu wazianike, warudi labda usiku, lakini yeye anawaambia huu muda ndio wa kwenda kuvua. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno ndiyo baraka. Petro aliposikia hivi anamwambia samaki hamna, ila kwa sababu ya neno lako hilo ulilolisema naenda kutupa nyavu. Sio kwa sababu najua, nimevua usiku kucha sijapata kitu, lakini kwa sababu ya hili neno lako lilosema nikatupe, ninaenda kutupa kwa neno hilo. Walipoenda kutupa, nyavu zikaanza kukatika, samaki wamejaa. Nani aliyewapa samaki? Aliyewapa samaki ni Mungu mwenyewe aliyewaambia nenda katupe nyavu vue samaki. Huyo ndo aliyewaletea samaki. Kwa hiyo kama tukitoka na neno la Yesu Kristo katika shughuli zetu yoyote ile, Mungu anatufundisha, atakayetubariki ni Mungu mwenyewe, sio sisi kwa sababu tunajua, bali Mungu atatubariki kwa hilo neno. Kama ukitoka kwa neno la Yesu Kristo, kama unaenda hospitali unaumwa, unaenda kwa neno la Yesu Kristo, hakika Mungu atakuponya. Kama unalo neno la Yesu Kristo, unategemea neno la Yesu Kristo na unaenda hospitali ili kufanya matibabu, Mungu atakuponya. Kama unafanya kazi, unaenda kufanya kazi kwa neno la Yesu Kristo, kwamba kila kitu unachokifanya unafanya kwa Yesu Kristo kama alivyosema, Mungu hatakuacha, atakubariki, atanyosha mkono kwa sababu unamtukuza yeye. Kama unafanya biashara yako unafanya ukiwa na neno la Yesu Kristo ndani ya moyo wako na unafanya kwa neno hilo, basi ujue baraka hizo unazozipata ni Yesu Kristo anakupa kwa sababu ya hilo neno. Na hata kama ukianguka, ingawa unamtegemea Yesu Kristo, una haja, una uwezo wa kusema Bwana, mbona ninatumaini neno lako, na wakati ukifika atakuinua tena, kwa sababu imeandikwa, yeye anajeruhi na yeye anaponya, yeye anaangusha na yeye anainua, yeye anaua na yeye anahuisha. Kwa hiyo kuna neema kubwa upande wa Mungu hata kama ukianguka. Watumishi wengi, watakatifu wengi waliomtumaini Mungu tangu zamani, walimtumaini Mungu, walianguka. Walianguka mara ya kwanza, walianguka mara ya pili, walianguka mara tatu, hawakukata tamaa, lakini Mungu akaja kuwainua, walishinda. Kama Israeli walipigwa na Wafilisti, walipigwa na Wafilisti, wanapigwa na Wafilisti, lakini mwisho kwa kulitumaini hilo neno wakamuua Goliati. Mwanafunzi wa Yesu Kristo, ninakuomba, ikiwa unampenda Yesu Kristo, mwalimu wetu, Mungu wetu, mfalme wetu, Bwana wetu, Baba yetu, tuishi kwa neno la Mungu. Kama ni mwanafunzi unasoma, soma kwa neno la Mungu, Mungu atakubariki. Kama tunatafuta kazi, tutafute kwa neno la Yesu Kristo, Mungu atatupa kazi.
Kama tunatafuta haja nyingine yoyote, kila mtu mahali pake ana haja zake, tutafute kwa neno la Yesu Kristo, kila kitu kitakuwa rahisi. Usiogope wakati unaanza utaona ugumu. Usiogope wakati unaanza utaweza kuona unaanguka. Wala usiogope, rudi, fanya, fanya tena, fanya tena, na mwisho wewe ni mshindi. Hivi ndivyo inavyokuwa. Basi Mungu akubariki katika shughuli yoyote unayofanya, katika haja yoyote, ukiwa kwenye majaribu ya namna yoyote ile, ukiwa kwenye mateso ya namna yoyote ile, ukiwa kwenye dhiki ya namna yoyote, labda njaa, labda uchumi, labda kuanguka, labda umaskini, tufanye kila kitu kwa neno la Yesu Kristo. Kama Petro alivyosema, nimefanya kazi ya kuchosha sana, lakini sasa kwa sababu ya neno lako ninatupa nyavu. Akabarikiwa. Tusome mara moja zaidi. Neno la Mungu linasema hivi, sura ya 5 mstari wa 5, Luka anasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Fanya kila kitu kwenye maisha kwa neno la Yesu Kristo. Kama ni kulima, nenda katupe nyavu, kalime kwa neno la Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka kutubariki sisi. Yesu Kristo anataka tuongozwe kwa neno lake, kwa sababu ndiye aliyetuumba. Ametuumba ili sisi tuongozwe na yeye, si tusiongozwe na akili zetu wala mawazo yetu wala kuzimu kusitutawale sisi. Hatukuumbwa na kuzimu, hatukuumbwa na shetani ibilisi hata tumtii yeye, kwa sababu maandiko yanasema mawazo ya mwanadamu siku zote yanatoka kwa ibilisi, kwa sababu wazo lolote ulilonalo kama linapingana na neno la Mungu, jua huyu ni ibilisi. Wazo lolote ulilonalo ukiona linaendana sawa na maandiko matakatifu, jue huyo ni Mungu anakushauri. Lakini wazo linaloenda kinyume na neno la Yesu Kristo, hilo wazo lako hilo, hiyo mbinu yako hiyo, ujue ni ibilisi yuko nyuma yake. Kwa sababu angalia, Simoni Petro alipomwambia Yesu Kristo, hakika sitaruhusu wewe ukamatwe, upigwe, uwawe kama unavyosema, sitaruhusu. Yesu Kristo akasema, nenda zako, nenda zako ewe shetani, rudi nyuma ewe shetani. Hapa semi Petro ni shetani, bali hilo wazo hilo ndiyo shetani. Kwa hiyo Wakristo tuwe macho, tufanye kila kitu tumpendeze Mungu, kila kitu Mungu afurahie. Hata kama tunaanguka mahali tunapofanya shughuli zetu, lakini mradi Mungu anafurahia, tumefanya kwa neno lake, kuna matumaini ya kuinuka, kuna matumaini ya kuhuishwa tena. Tusikate tamaa, tuendelee na Mungu, tumpende Mungu, tumtumaini Mungu, tulifuate neno la Yesu Kristo. Yeye ni kweli. Nenda katupe nyavu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema nenda katupe nyavu, uvue samaki. Nenda katupe nyavu. Ikiwa ni homa nenda, ikiwa hospitali nenda, ikiwa biashara nenda, kwa jina lake na kwa neno lake. Ikiwa kutafuta kazi fanya hivyo. Neema na iwe kwako, na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.